Qala Allahu ta'ala, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye kitabu chake, mwezi wa Ramadhan ndio mwezi ambao imeteremka Qur'an. Na katika aya nyingine akasema, inna anzalnahu fi lailatul qadri, kwa hakika tumeiteremsha Qur'ani katika usiku uliokuwa na cheo. Na katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akasema, kwa hakika tumeiteremsha Qur'ani fi lailatin mubarakatin, katika usiku uliobarikiwa. Hii Qur'ani imeteremka katika mwezi wa Ramadhan na katika siku ya Lailatul Qadr. Qur'ani hii ni kitabu kitukufu. Na kwa nini kisiwe kitabu kitukufu? Kwa sababu aliyeiteremsha Qur'ani hii kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni malaika ambaye ni mtukufu kuliko malaika wote, yani Jibril. Jibril ambaye yeye ndio kaileta Qur'ani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni malaika bora kuliko malaika wote. Qur'ani hii akateremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mtume bora kuliko mitume wote, na ikateremka katika mwezi ambao ni mwezi bora kuliko miezi yote, mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ikateremka katika usiku bora kuliko masiku yote, usiku wa Lailatul Qadr. Imeteremka kwenye mji ambao ni bora kuliko miji yote, mji wa Makkatul Mukarrama. Ikateremka kwenye jabali ambalo ni bora kuliko majabali yote, jabalu la Hira. Wakateremshiwa ummati bora kuliko nyumati zote, ummati Muhammad. Na kitabu hichi cha Qur'ani atakaye kisoma halafu akawafundisha na watu wengine, anakuwa ni mtu bora kuliko watu wote. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule aliyejifundisha Qur'ani halafu akaifundisha kwa wenzake. Kitabu cha Qur'ani ni kitabu bora sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa na masahaba zake, akawaambia, satakunu min ba'di fitanun ka qita'i layli mudhlim, katika masiku yatakayokuja mbele kuna fitna itakuja kutokezea, kuna fitna kubwa itatokezea. Maswahaba wakamuuliza Mtume, wama almakhraju minha ya Rasulullah, hiyo fitna itakapokuja mlango wa kutokea utakuwa ni upi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatamka maneno ambayo ameyataja al-Imamu Tirmidhi katika Musnad, katika sahihi yake, na al-Imam Ahmad ibn Hanbal katika musnad wake, na akayataja mwanazuoni Abu Abdillahi Muhammad ibn Ahmad ibn Muhammad al-Ansari al-Qurtubi al-Andalusi al-Maliki, al-Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake ya Al-Jami'u li Ahkami al-Quran, katika utangulizi wa tafsiri. Na pia vile vile akayataja mwanazuoni anaitwa Abu Hayyan al-Andalusi katika utangulizi wa tafsiri yake inayoitwa Al-Bahrul Muhit. Na pia akayataja mwanazuoni Samahatu Sheikh Ahmad ibn Hamad Al-Khalili, mufti wa Omani, Mungu amuhifadhi, katika utangulizi wa tafsiri yake inayoitwa Jawahiru Tafsir Anwaru min Bayani Tanzil. Hadithi hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa fitna itakapokuja kitu gani kitakachokuwa ni sulhu, Mtume akawaambia kitabullah fihi naba'un man qablakum wa khabarun ma ba'dakum wa hukmun ma bainakum huwa al-faslu laysa bilhazli man tarakahu min jabbarin qasamahu Allah wa man ibtagha al-huda fi ghayrihi adallahu Allah huwa hablullahi al-matin wa nuruhu al-mubin wa dhikrul hakim wa huwa as-siratul mustaqim wa huwa alladhi la tazighu bihi al-ahwa wala taltabisu bihi al-alsina wala tatasha'abu ma'ahu al-ara wala yashba' minhu al-ulama wala yamalluhu al-atqiya wala yakhlaq an kathrati ar-raddi wala tanqadhi ajaibuhu wa huwa alladhi lam tantahi al-jinnu idh sami'athu an qalu inna sami'na qur'anan ajaba man 'alima ilmahu sadaq man 'alima ilmahu sabaq wa man qalahu sadaq wa man hakama bihi adal wa man 'amila bihi ujir wa man da'a ilayhi hudiya ila siratin mustaqim. Hayo maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema fitna zitakapokuja shikamaneni na kitabu cha Qur'ani, kwa sababu huwa hablullahi almatin, Qur'ani ni kamba ya Allah iliyokuwa madhubuti, wa nuruhu mubin, na ni nuru iliyokuwa wazi, wa dhikrul hakim, na ni utajo wenye busara, wa huwa siratul mustaqim, Qur'ani ni njia iliyonyooka, wa huwa alladhi alafu Mtume akasema man tarakahu min jabbari qasamahu Allah, yoyote atakayeacha kitabu cha Qur'ani min jabbari, kwa kiburi chake, qasamahu Allah, Allah anamwangamiza. Wa man ibtagha al-huda fi ghairihi adallahu Allah, na mwenye kutafuta uongofu pasina na Qur'ani Allah anampoteza, mpaka mwisho wa hadithi. Kwa hiyo hii Qur'ani ni kitabu adhimu, ni kitabu kitukufu, kitabu ambacho tunakisoma katika nyumba tukufu kuliko nyumba zote, misikiti. Buyutullah, misikiti ni nyumba bora kuliko nyumba zote ulimwenguni. Fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar liyajziya Allahu ahsana ma 'amilu wa yazidahum min fadli wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hichi ndio kitabu cha Qur'ani. Kwa hiyo tunapokaa msikitini kama hivi tukasoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna ujira mkubwa ambao tunapata. Al-Imamu Abul Ashbali Mahmud al-Misri katika kitabu chake kinachoitwa As-Subulul Mardhiyya fi Talabi al-Ulum ash-Shar'iyya ana maneno mazuri sana, anasema laisa talibu ilmin bi'adimi khairin fahuwa in lam yusib muradahu fi tahsili ghayatihi min al-ilmi fa innahu yakunu fi ibadatin yuthabu fiha ala kulli nafasin min anfasihi. Makusudio ya maneno haya kwamba hapo ulipokaa Unasikiliza hii darsa na kufuatilia darsa hizi, kila pumzi unayoivuta unalipwa thawabu 10. Pumzi moja unayoivuta unalipwa thawabu 10. Sasa kuanzia mwanzo wa darsa mpaka darsa inamaliza umevuta pumzi ngapi? Kwa hiyo kuna fadhila nyingi ambazo zinapatikana kwenye vikao kama hivi. Mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa Qur'ani. Waqad shahadtu hadha mundu bidayati hadha shahri fi hadha almasjid, jambo hili mimi nimelishuhudia tokea Ramadhani ilipoingia katika msikiti wetu huu. Tukianza na ile siku ya Ramadhani ya kwanza, kwa baadhi ya watu ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Darsa iliyotolewa hapa ilikuwa ni tafsiri ya Qur'ani, darsa tafsiri ayati siyam, tafsiri ya aya za funga. Siku iliyofuata, siku ya Ijumaa, khutba ya Ijumaa ilikuwa ni tafsiri ya aya ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, katika surati Almunafiqun. Khatibu aliyekuja kutoa khutba alizungumzia hizo aya. Haijatosha, baada la asri aliyekuja kutoa darsa shekhe wetu Sheikh Khamis alitafsiri Qur'ani, aya zinazozungumzia mambo ya mauaji, waman yaktul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima wama ba'daha min al-ayat, na aya zilizofuata mbele ilikuwa ni tafsiri ya Qur'an, alizungumzia Qur'an. Baada ya siku hiyo, siku ya Jumamosi ambayo ni siku ya jana, ilikuwa ni tafsiri ya aya za Qur'ani. Laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya, alikuwa anazungumzia shekhe wetu Sheikh Uthman kisa cha watu wa Saba, watu ambao wamepewa neema. Kwa hiyo ilikuwa ni darsa ya tafsiri ya Qur'ani. Kwa hiyo tunaona katika mwezi huu wa Ramadhani tokea darsa za mwanzo ilikuwa ni Qur'ani, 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 Qur'ani. Katika kikao cha leo insha Allah tutapita mapito yale yale ambao walipita wenzetu waliopita. Tutazungumzia mada inayosema Al-Qur'anu tadabburun wa amalun, Qur'ani kuizingatia na kuifanyia kazi. Al-Qur'anu tadabburun wa amal. Mashekhe zangu, hii Qur'ani hii ina daraja tano. Qur'ani ina daraja tano, na kila muumini ahakikishe anakuwa nazo hizo daraja tano. Daraja ya kwanza ya Qur'ani alistima'u, daraja ya pili atilawatu, daraja ya tatu alhifdhu, daraja ya nne atadabbur, daraja ya tano alamalu. Hizi ndio daraja tano za Qur'ani. Ya kwanza ni alistimaa, kuisikiliza Qur'ani. Upate muda, utenge muda, uwe unaisikiliza Qur'ani. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema itakaposomwa Qur'ani fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, itakaposomwa Qur'ani isikilizeni na mkae kimya ili mpate kurehemewa. Hiyo ni daraja ya kwanza. Na daraja ya pili ni atilawatu, ni kuisoma. Ukachukua msahafu wako ukawa unajisomea. Hii ni kusoma kwa kuangalia. Hii ni daraja ya pili, na imetajwa kwenye Qur'ani, warattilil Qur'ana tartila, isome Qur'ani kwa utungo kama ilivyoteremshwa. Na katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, idha qara'ta alqur'ana farattilhu tartila, Fa innahu yuhibbu an tasma'a almalaikatu lidhikrihi, mutakapoisoma Qur'ani isomeni vizuri, kwa sababu malaika wanapenda kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni daraja ya pili. Daraja ya tatu, alhifdh, ni kuhifadhi, ni kuhifadhi Qur'ani, ni kuhifadhi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwenye Qur'ani kwamba inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi tumeiteremsha Qur'ani na sisi ndio tutaihifadhi. Na miongoni mwa njia ya kuhifadhiwa Qur'ani ni kuhifadhiwa katika vifua vya waumini. Hiyo ni daraja ya tatu. Daraja ya nne, na hizi daraja kila zinapokwenda mbele na thawabu zinazidi kuongezeka, kila zinapokwenda mbele na thawabu zinazidi kuwa nyingi. Yule anayesikiliza Qur'ani thawabu zake haziwezi kuwa sawa na yule anayesoma. Huyu anayesoma thawabu zake zitakuwa ni nyingi, na anayesoma thawabu zake hazitakuwa sawa na anayehifadhi. Anayehifadhi thawabu zake zitakuwa ni nyingi, na yule anayehifadhi hatakuwa sawa na yule ambaye kaifahamu maana yake na tafsiri yake. Kwa hiyo baada ya kuhifadhi Qur'ani, daraja inayofuata ya nne ni kuifahamu tafsiri yake na maana yake. Hiyo ni daraja ya nne, alfahmu wa tadabbur. Na kwenye Qur'ani zimekuja aya chungu mzima, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha liyadabbaru ayatihi. Kuizingatia Qur'ani na kuifahamu Qur'ani ni katika jambo kubwa sana. Mimi huwasikia vijana wengi wanasema kwamba Ramadhani hii nimesoma Qur'ani mara 10, nimehitimisha Qur'ani mara 10. Mwingine akisema mimi mara 5. Yaani ameisoma Qur'ani mara kwanza, mara pili, akimaliza anaanza tena, akimaliza anaanza tena. Ni jambo zuri, lakini kuna kusoma Qur'ani na kuna kusoma kwa kuizingatia. Kusoma kwa kuizingatia. Kuna mwanazuoni mmoja, Mungu amuhifadhi, wa Mauritania, mwanazuoni wa Mauritania anaitwa Fadilatu Sheikh Muhammad Al-Hasan Ad-Dadawi. Muhammad Al-Hasan Ad-Dadawi katika wanazuoni wakubwa. Yeye aliulizwa swali, akaambiwa kipi bora kati ya mtu ambaye anasoma Qur'ani msahafu mzima katika mwezi wa Ramadhani akamaliza msahafu mzima na yule ambaye amesoma juzuu moja lakini kwa kuizingatia na kufahamu tafsiri yake? Akasema yule anayesoma juzuu moja anakuwa ni bora kuliko aliyosoma msahafu mzima kisomo cha kawaida. Hii ni kuonesha kwamba atadabbur, kuizingatia Qur'ani ni katika jambo kubwa sana. Hiyo ni daraja ya nne. Daraja ya tano, al-amalu, ni kuifanyia kazi Qur'ani. Al-amalu, kile kilichokuja katika Qur'ani kitekeleze kivitendo. Hii ndiyo daraja ya mwisho na ndiyo daraja bora na ndiyo daraja iliyokuwa ngumu na ndiyo daraja yenye ujira mwingi kuliko daraja zote. Al-amal, kuifanyia kazi Qur'ani. Maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio wote waliohifadhi Qur'ani juzuu 30, sio maswahaba wote, lakini maswahaba wote walikuwa wanaifanyia kazi Qur'ani. Sio maswahaba wote walikuwa ni maulama wanazuoni, sio wote, lakini maswahaba wote walikuwa wakifanyia kazi maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kuna yule sahaba mmoja alikuwa anatoka nyumbani kwake anaenda kutafuta riziki. Mke wake akamwambia, ewe mume wangu, nenda katafute riziki ya halali, usile riziki ya haramu, kwa sababu sisi Tunao uwezo wa kuvumilia njaa siku mbili, siku tatu, uwezo huo tunao, lakini hatuna uwezo wa kuvumilia kukaa katika moto wa Jahannam hata dakika moja. Kwa hiyo usile cha haramu. Mume anatoka, atakaporudi mume, mama watoto anamwambia mume wake, ewe mume wangu, katika Qur'ani kuna aya gani ambayo imeteremka tupate kuifanyia kazi kivitendo? Wa kam min hadithi rasulillahi nazala al-yawma, na kuna hadithi ngapi za mtume leo bwana mtume amekufundisheni tupate kuzifanyia kazi. Kwa hiyo maswahaba walikuwa wako mstari wa mbele kwenye kufanya kazi kivitendo. Kwa hiyo si maswahaba wote ambao walikuwa ni wanazuoni ambao wamehifadhi juzuu 30, lakini maswahaba wote walikuwa wanakifanyia kazi kitabu cha Qur'ani. Na huu ndio msiba uliowapata watu wengi katika zama zetu za leo, kuanzia mashehe, wanazuoni na watu kwa ujumla. Wana elimu nyingi, lakini vitendo ni vichache. Wanazungumza sana, lakini vitendo, al-amal, ni wachache wenye kutenda. Na huu ni msiba, huu ni msiba. Khidri yule aliyefatana na Nabii Musa katajwa kwenye Suratul Kahfi, anajulikana kwamba jina lake ni Khidri, lakini Khidri sio jina lake. Khidri ni nickname yake. Jina lake anaitwa Baliyau ibn Malakani ibn Falikhi ibn Shalikh ibn Abir ibn Arfakhshad ibn Sam ibn Nuh ibn Lamak ibn Yardi ibn Mutawashlikh ibn Akhnukhi ibn Khanukhi ibn Anush ibn Idris ibn Mahlail ibn Qainin ibn Shaykh ibn Adam alayhi salam. Hilo ndio jina lake, na ameitwa Khidri kwa sababu wametaja wanazuoni wa historia katika vitabu vyao, Al-Imam Ibn Kathir katika Al-Bidayah wa Nihaya na Qasasul Anbiya, Al-Imam Ibn Al-Athir katika kitabu chake cha Al-Kamil fi Tarikh, Al-Imam Al-Mas'udi kwenye kitabu chake cha Muruju Dhahab na wengineo. Ukisoma katika vitabu utapata habari zake. Ninachotaka kuzungumza kwamba walipotaka kutengana baina ya Nabii Musa na Khidri, kwamba bwana we, safari yetu inaishia hapa, we chukua njia yako na mimi nichukue njia yangu, kila mtu atafute safari yake. Musa alayhi salam alilia sana, alilia. Halafu akamwambia, nipe wasia. Musa anamwambia Khidri, siwezi kuondoka mpaka unipe wasia. Yule Khidri akampa wasia mrefu sana, akamwambia, ya Musa, kun nafa'an wala takun darara, kun bashashan wala takun ghadbana, irji anil lajjaja wala tamshi bighairi haja. Ya Musa, ta'allam ma ta'allamta lita'mala bihi wala tata'allam lituhadditha bihi fayakuna alayka bawarahu, fayakunu alayka bawarahu wa lighayrika nuru. Maneno mazito sana. Ya Musa, ewe Musa, kun nafa'an, kuwa mwenye kunufaisha, wala takun dharara, wala usiwe mwenye kuleta madhara. Kun bashashan, kuwa ni mwenye bashasha, wala takun ghadbana, wala usiwe mwenye hasira. Alafu akamwambia, taallam ma taallamta, soma utakaposoma, lakini kwa lengo ni taamala bihi, ili Uifanyie kazi elimu yako, wala tataallam, wala usisome lituhaditha bihi, kwa lengo la kuizungumza. Maana kuna mashehe wengi ni wazungumzaji wazuri, lakini kwenye vitendo sifuri. Wala tataallam lituhaditha bihi, elimu hii fayakunu alaika bawara, kwa wewe mzungumzaji ikawa ni maangamizi. Walighairika nuru, na yule anayesikiliza ikawa ni nuru. Ni maneno mazito sana kuifanyia kazi elimu, na ndio maana mwenye kitabu cha Al-Ihya, Ihya Ulumuddin, Al-Imam Al-Ghazali aliwahi kuzungumza akasema, al-ilmu bila amali jununun wal amalu bila ilmi la yakunu. Al-ilmu, mtu kuwa na elimu bila amali, halafu elimu hii akawa haifanyii kazi, jununu, huo ni ujinga. Wal amalu, na kufanya kazi bila ilmi, bila ya kuwa na ujuzi, la yakunu, hayo ni mambo ambayo hayawezekani. Huyo ni al-Imam al-Ghazali. Al-Imam al-Ghazali mshairi akasema, la tahsabanna al-ilma yanfa'u wahdahu ma lam yutawwij rabbuhu bi khalaqi fa idha ruzikta khaliqatan mahmudatan faqad istafaka muqassimul arzaqi. Usije ukadhania kwamba hii elimu peke yake itakusaidia. Mpaka elimu hii iambatane na tabia njema, iambatane na tabia njema. Fa idha ruzikta khaliqatan mahmudatan, utakapokuwa na tabia njema, faqad istafaka muqassimul arzaqi, basi hapo itakuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagua. Kwa hiyo elimu Qur'ani tunachotakiwa ni kuifanyia kazi. Ni nini? Kuifanyia kazi, na sio kuisoma sana, kuhifadhi sana. Ya hafidh alqur'ani lasta bihafidhin hatta takuna bima hafidhta mutabbiqa madha yufiduka an tusamma hafidhan wa kitabu rabbika fil fuadi tamazzaqa. Ya hafidh alqur'ani, ewe uliohifadhi Qur'ani, ewe unaoisoma Qur'ani, lasta bihafidhi, wewe bado hujahifadhi Qur'ani bado. Hatta takuna bima hafidhta mutabbiqa, mpaka kile ulichokihifadhi ukifanyie kazi kivitendo. Madha yufiduka an tusamma hafidhan, unapata faida gani wewe kwamba unaitwa kwamba mimi ni hafidh wa kitabu rabbika fil fuadi tamazzaqa, na kitabu cha Mola wako umekichana chana. Nini maana kukichana? Kwamba maneno yaliyokuja kwenye Qur'ani huyafanyii kazi. Allah subhanahu wa ta'ala amekwambia uwafanyie wema wazee wawili. Hii aya umeihifadhi na unaijua na tafsiri yake, lakini mahusiano yako na wazee wako sio mazuri. Kuna haki za majirani na unajua kwamba haya ni mafunzo ya Bwana Mtume, huququl jar, lakini mahusiano yako na jirani yako sio mazuri. Hapo itakuwa bado hujakifanyia kazi kitabu cha Qur'ani. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba wenye elimu wanapata daraja za juu zaidi. Mwanazuoni Mungu amrahamu, Fadilatu Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen akasema katika tafsiri ya aya hii, ili upate hizo daraja ambazo zimetajwa katika aya hii, bisharti, kuna sharti zake, antaamala bima ta'lamu, yale unaoyasoma uyafanyie kazi kivitendo. Alquranu tadabburun wa amal, Qur'ani kuifanyia kazi kivitendo pamoja na kuifahamu, ndiyo mada ambayo tunaizungumza.
Hii ikiwa umeihifadhi na pia vile vile unaijua tafsiri yake vizuri sana, lakini ikawa huna tabia njema, basi itakuwa hakuna faida. Swala la tabia njema ni swala muhimu sana. Abul Ashbali Mahmud al-Misri kwenye kitabu chake cha As-Subul al-Marwiya ametaja kauli za wanazuoni. Miongoni mwa hao ni mwanazuoni mmoja ambaye anaitwa Al-Habibu Shahidi. Al-Habibu Ash-Shahidi. Huyu bwana alimpa wasia mwanawe, mtoto wake alikuwa anatoka anaenda kusoma katika nchi nyingine, kuna shekhe mkubwa anaenda kumfata, labda anatoka Zanzibar anaenda Mombasa, au anaenda Omani, au anaenda Saudia, anaenda kusoma kwa shekhe. Yule mzee akamwambia mtoto wake maneno mazito sana. Akamwambiaje? Ya bunayya ishabil fuqaha wal ulama wa ta'allam minhum wa khudh min adabihim qabla ilmihim fa inna dhalika ahabbu ilayya min kathirin min alhadith. Ewe mwanangu, nenda kwa mashekhi kasome, nachokitaka mimi, khudh min adabihim, chukua tabia njema kutoka kwa mashekhe, jifunze akhlaqi, tabia njema kutoka kwa mashekhe, kabla ilmihim, kabla hujaanza kujifundisha elimu, nataka ujifundishe tabia njema kwanza. Fa inna dhalika ahabbu ilayya, kwa sababu jambo hilo mimi baba yako nalipenda sana, min kathiri min alhadith, kuliko kuhifadhi hadithi nyingi. Yani kuwa na tabia njema halafu ukakosa elimu, alhamdulillah, mimi hilo jambo nitalishughulia sana. Lakini kuwa na elimu nyingi lakini ukakosa tabia njema, mimi itakuwa nimefeli. Kuna mwingine akatamka maneno yanafanana na haya, akasema kumwambia mtoto wake, anamuhusia, ya bunayya la an tata'allama baban wahidan min abwabil ilmi ahabbu ilayya min an tata'allama 70 baban min abwabi alilmi. Anasema an tata'allama baban min abwabi aladabi wal akhlaqi, mwanangu, kusoma mlango mmoja tu katika mlango unaozungumza tabia njema, tabia njema, hilo jambo mimi nalipenda sana, mimi baba yako nalipenda sana, min an tataallama 70 baban, kuliko kujifundisha milango 70 katika milango ya kielimu, labda milango ya nahau na sarfu au milango ya fiqhi, milango 70, mlango mlango akahifadhi mtoto. Hilo jambo mimi halitonipendeza kama hujawa na tabia njema. Kwa hiyo soma, lakini hakikisha unakuwa na tabia njema. Sio unahifadhi hadithi nyingi lakini vitendo sifuri. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal siku moja aliletewa taarifa, akaambiwa kuna mtu anahifadhi hadithi huyo, hey, sio mchezo, anahifadhi hadithi nyingi, ana kichwa kizuri cha kuhifadhi. Al-Imam Ibn Hanbal akasema yajibu alaihi an yukthira al-amala biha biqadri ziyadatiha fil hifdhi fa inna subula al-ilmi kasubuli al-mali falmalu kullama izdada izdadat zakatuhu. Maneno mazuri sana. Baada ya kuambiwa kwamba kuna mtu anahifadhi sana, imamu akasema sawa, tena sio kwa kumuonea husda, kwa wema, bil ma'ruf. Alimwambia anahifadhi sana eh. Sawa, Lakini mimi wasia wangu ninachomwambia, anatakiwa aongeze bidii katika kuzifanyia kazi hizo hadithi kivitendo kama anavyofanya bidii kwenye kuzihifadhi. Fa inna subula ilmi, kwa sababu njia za elimu kasubulil mali, ni kama njia za mali. Sawa sawa, njia za elimu ni kama njia za mali. Mali kile inapoongezeka na ile zaka yake inaongezeka. Mimi ikiwa ninamiliki milioni 10, zaka yangu itakuwa tofauti na yule ambaye anamiliki milioni 100, itakuwa tofauti. Mimi mwenye pesa kidogo, zaka yangu itakuwa ndogo, na mwenye pesa nyingi na zaka yake itakuwa ni nyingi kabisa. Na hili jambo ni maarufu sana katika vitabu vya fiqh. Kwa hiyo pesa zako zikiwa nyingi na zaka unayotakiwa kutoa inatakiwa iwe nyingi pia vile vile. Na elimu ndio vile vile, kama elimu yako ni nyingi, basi vile vitendo vile vinatakiwa viwe ni vingi sana, vinatakiwa viwe ni vingi. Sio una elimu nyingi lakini vitendo ni vichache. Kuna mwanazuoni anaitwa Nabil Al-Ausi, Mungu amuhifadhi, yuko hai mpaka sasa hivi, katika kipindi maarufu sana, kipindi cha kielimu kinaitwa Sawaidul Ikha. Hichi kipindi kila Ramadhani kinakuwa kinakuja, kila mwaka kinakuja Ramadhani, Sawaidul Ikha, wanakusanyika wanazuoni wakubwa wakubwa kutoka katika nchi tofauti, ala mukhtalafi madhahibi, kwa madhehebu tofauti, wanakusanyika sehemu moja, wanajadili kuhusu mambo ya dini. Kuna mwanazuoni mmoja Nabil Al-Ausi akasema kwamba sisi wanazuoni tunaona haya baadhi ya wakati. So utamkuta mtu ana elimu ndogo tu, amehifadhi hadithi yake moja mbili katika Bulughul Marami au Riyadhus Salihin, lakini hadithi zile anazifanyia kazi. Anasema kwamba sisi wanazuoni tunaona haya. Anakuja mtu wa kawaida tu, ana elimu ya kawaida tu, lakini katika kufanyia kazi yuko mstari wa mbele, lakini sisi mashehe tuko nyuma nyuma, tunaona aibu. Haya maneno Sheikh Nabil Al-Ausi anajizungumzia yeye nafsi yake, lakini kwa kweli anatuma message kwa wanazuoni na kwa mashehe. Kwa hiyo soma, lakini jitahidi katika elimu yako uifanyie kazi. Elimu yako uifanyie kazi. Baba anamwambia mwanawe, mwanangu, nenda kasome kwa mashehe, jifunze adabu kwanza kabla hujaanza kujifunza elimu. Na yule mzee wa pili akamwambia mwanawe, ewe mwanangu, bora ujifunze mlango mmoja tu katika mlango wa tabia njema kuliko kuwa na elimu nyingi sana. Kwa nini hawa wote wanatoa kipaumbele katika jambo la tabia njema? Lianna al-umama wa innama al-umamu lianna al-umama al-akhlaq ma baqiyat fa innama al-umamu al-akhlaq ma baqiyat fa in hum dhahabat akhlaquhum dhahab. Kwa sababu hii jamii ni tabia njema. Ili upate jamii njema, jamii iliyoongoka, jamii ambayo ndani yake kuna amani, lazima tuwekeze katika jambo la maadili, lazima tuwekeze katika jambo la tabia njema. Fa inhum dhahabat akhlaquhum, ikiwa tabia njema zitatoweka katika jamii, basi hakutokuwa na amani katika jamii. Na ndio maana yule mama ambaye amepewa majukumu ya kumlea mtoto akaitwa shule. Mshairi akasema, al-ummu madrasatun in a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyibal a'raqi. Mama ni chuo. Kama mama ataandaliwa vizuri, basi umeiandaa jamii, kwa sababu mama akiandaliwa vizuri, na mama naye atatuandalia watoto waliokuwa bora, na watoto wakiwa bora tutapata jamii iliyokuwa bora. Tabia njema. Al-Qur'anu tadabburun wa amal, Qur'ani kuifanyia kazi pamoja na kuifahamu. Leo msiba huu umewapata mpaka mashehe wetu, mashehe ambao tunawategemea Kwamba sisi tunasikiliza kauli zao, lakini hata wao hawakusalimika na kipengele hichi, jambo la tabia njema. Elimu alhamdulillah wanazo, lakini wamefeli kwenye tabia njema mashehe zetu. Leo shekhe ni wa kusimama katika membari akamtukana shekhe mwenzake, au akawaambia watu kwamba msikiti ule msende kusikiliza darsa, au redio fulani msisikilize, ni redio ya watu wa bid'a. Hizi sio tabia njema ambazo tumezirithi kutoka kwa wazee wetu na mashehe wetu, sio tabia njema. Ikifikia hatua ya mtu kumwita mwenzake kafiri ni jambo la kawaida tu. Ikifikia hatua hiyo, fahayatun ala batni al-ard khairu min hayatin ala dhahriha, maisha katika tumbo la ardhi ni bora kuliko kuishi katika mgongo wa ardhi. Kwa sababu ya masala madogo tu ya ikhtilafu unamkufurisha mwenzako. Msikilize mwanazuoni mmoja anaitwa Mustafa As-Sibai. Mustafa As-Sibai kwenye kitabu chake kinachosema hakadha allamatni alhayatu, hivi ndio maisha yalivyonifunza, anatamka maneno mazito sana. Anasema la sabila ila insafi mukhalifika fi ra'yi hatta tasma minhu wa tara ma indahu faqad tajidu fima tasma ba'd as-sawabi alladhi kunta tadhunnuhu khata'a wa ba'd al-haqqi alladhi kunta tarahu batila. Faqad madaha Allahu ibadahu al-mu'minin biqawlihi ta'ala walladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Huyu ni Mustafa Sibai anasema kwa kiufupi tu, usianze kumshambulia mtu kama hujasoma kile ambacho anacho. Kwa hiyo kabla hujaanza kumshambulia mtu useme kwamba unaona madhehebu yale yale ni madhehebu ya watu wa bidaa. Kabla hujaanza kumshambulia mtu, chukua kitabu chao, soma, soma vizuri kabisa, soma vizuri, fuatilia hoja zao. Hawa wanaamini hivi na hivi na hivi, kwani wanategemea hoja gani? Soma vitabu vyao, soma historia ya madhehebu yao, ndio utaupata ukweli. Tatizo letu sisi tunayasoma madhehebu mengine kwa kupitia madhehebu yetu. Ukitaka kufahamu ukweli, yasome madhehebu na vitabu vyako, yani soma vitabu vya yale madhehebu. Hapo ndio utapata al-adlu wal-insaf, utakuwa mwadilifu, utakuwa mwadilifu. Kwa hiyo jambo la tabia njema ni jambo muhimu sana, na sisi jamii yetu ya leo hapo ndo tulipofeli. Al-akhlaqu, tabia njema pamoja na kuifanyia kazi Qur'ani. Tunafahamiana? Kwa hiyo nguzo za Qur'ani, maratibul Qur'an khamsa, nguzo za Qur'ani ziko tano. Kuisikiliza Qur'ani, kuisoma Qur'ani. Tena hapa kwenye kuisoma Qur'ani kuna watu wanaacha kuisoma Qur'ani kwa sababu anasema mimi siwezi kusoma Qur'ani, sijajifundisha Qur'ani, sijui Qur'ani. Tunakwambia soma Qur'ani hivyo hivyo, hata kama unapata uzito, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema almahiru bilqur'ani ma'a safarati alkirami albarara walladhi yaqra'u alqur'ana wa yatatata wa huwa alayhi shaqun lahu ajran. Yule mtu bingwa katika kusoma Qur'ani atakuwa pamoja na malaika wema. As-safara ni malaika, biaidi safara kiramin barara. Walladhi yaqra'u alquran, na yule anayesoma Qur'ani wayatatata, Manake yatalatham, yataraddad, yatalajlaj, anaganda ganda, anasoma Qur'ani anadodosa, anaganda ganda, anaganda ganda, anaganda ganda. Huyu atapata ujira mara mbili, atapata ujira mara mbili. Unaona fadhila za Qur'ani hizo? Kwa hiyo tuisomeni Qur'ani hasa katika mwezi huu wa Ramadhani. Hiyo ni daraja ya pili, kuisoma Qur'ani. Daraja ya tatu ni kuihifadhi Qur'ani. Na kuihifadhi Qur'ani sio lazima uhifadhi juzuu 30, hifadhi kwa mujibu wa uwezo wako, lakini kile ulichokihifadhi jitahidi usije ukakisahau. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man hafidha alquran thumma nasiyahu hushira yawm alqiyamati ajdhan, yoyote atakayehifadhi Qur'ani ikisha akaisahau atafufuliwa siku ya Kiyama akiwa ana mkono butu, ajdham. Ulama wengine wakatafsiri thumma nasiyahu, kisha akaisahau, kwa maana akawa hajaifanyia kazi kivitendo. Na ili usisahau Qur'ani, wanazuoni wametuwekea utaratibu. Kwanza, ukitaka kuhifadhi Qur'ani kwa haraka, kuna njia zake, wanazuoni wametufundisha. Ili usisahau Qur'ani, kuna njia zake na kuna utaratibu wake. Ukifuatilia hayo mambo utayakuta yameelezwa. Na miongoni mwa njia nzuri sana ni kufanya muraja, kuipitia Qur'ani, kufanya muraja, kufanya muraja kila wakati, isome kila wakati, isome Qur'ani, soma Qur'ani kila wakati. Hiyo ni njia ambayo inakusaidia katika kuhifadhi. Atikraru, kuna msemaji mmoja unasema, kuna msemo unasema atikrar yuallimu alhimar, yani kule kurejea rejea sana mpaka punda anaweza akajifunza kwa kupitia kurejea sana. Fanya muraja, usijiamini kichwa chako ukasema mimi nishahifadhi ndio basi, utaisahau. Kwa sababu kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mathalu sahibi alquran kamathali sahibi alibli almuaqqala. Kuna wengine wanasema muallaka, sio muallaka, muaqqala maana yake ngamia aliyefungwa. In ahada alaiha amsakaha wa in atlaqaha dhahabat. Mtume Muhammad anaifananisha Qur'ani na ngamia. Ngamia ukimfunga vizuri basi utamdhibiti hatapotea, lakini ukimwachia mwachia hivi atatoroka. Na Qur'ani ndio vile vile, ukiidhibiti vizuri kwa kufanya muraja itakaa kichwani, lakini usipofanya muraja inatoweka. Na katika hadithi nyingine akaifananisha Qur'ani na ndege, mara moja inamponyoka mtu kama ndege anavomponyoka mtu ambaye amemkamata. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafanya muraja, mimi nani nisifanye muraja? Wewe nani hata usifanye muraja? Mtume ambaye ameambiwa sanukuriuka fala tansa, tutakusomesha na hutosahau. Lakini mtume alikuwa anafanya muraja, anafanya muraja kila mwaka. Jibril alikuwa anakuja anafanya muraja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasoma, Jibril anasikiliza. Baadaye akishamaliza, Jibril anasoma, mtume anasikiliza. Kila mwaka mtume alikuwa anafanya muraja kwa muda wa miaka 23 mpaka mwaka wa mwisho wa umri wake mtume alifanya muraja mara mbili. Alifanya muraja mara mbili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya yameelezwa mwenye kasida ile ya Qasidatu Atrabi al-Qasaidi, Mandhumatu Atrabi al-Qasaidi, katika ushairi wake akasema, wa kullu amin ala Jibrila ya'riduhu wa qila akhiru amin ardhatayn qara. Manake nini? Kullu amin, kila mwaka, ala Jibrila ya'riduhu, mtume anafanya muraja pamoja na Jibril mara moja kila mwaka. Waqila, na wanazuoni wakasema, akhiru amin, ule mwaka wa mwisho, arfataini qara, mtume alifanya muraja mara mbili. Haya ni katika mashairi mazuri sana yanayozungumzia mambo ya Qur'ani kuhusu Qur'ani na kuteremka kwake na kukusanywa kwake na kuandikwa kwake na historia ya Qur'ani. Ni mashairi mengi ambayo idadi yake anafika 200, anaelezea kuhusu Qur'ani. Mwanzo alisema katika ushairi wake, alhamdulillahi mausulan kama amara mubarakan tayyiban yastanzilu dirara dhul fadli wal manni wal ihsani khaliquna rabbul ibadi huwa Allahu alladhi qahara hayyun alimun qadirun wal kalamu lahu fardun sami'un basirun ma arada jara ahmaduhu wa huwa ahlul hamdi mu'tamidan alayhi mu'tasiman bihi wa muntasira thumma as-salatu ala Muhammadin wa ala ashiya'ihi abadan tanda nadan atira wa ba'du falmusta'anu Allahu fi sababin yahdi ila sananil marsum mukhtasira. Huo ni utangulizi wa hayo mashairi. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila mwaka alikuwa akifanya murajaa mara mbili. Kila mwaka alikuwa akifanya mara moja, mwaka wa mwisho alikuwa anafanya murajaa mara mbili. Tumefahamiana? Kwa kumalizia dakika 5, katika kikao hichi cha leo tumeelezea utangulizi mukaddima kuhusu swala la tadabburul Qur'an. Tadabburul Qur'an, kuizingatia Qur'ani. Kuizingatia Qur'ani inakuwaje? Ndio tunamalizia hizi dakika chache zilizobaki, ili katika vikao vitakavyokuja tukipata wasaa tujue nini tunachotaka kuzungumza katika mada hii ya mazingatio ya Qur'ani. Kuizingatia Qur'ani ni kujiuliza maswali kuhusu hii Qur'ani. Mbona Allah amesema hivi? Kwa nini wakatajwa watu hawa? Kwa nini kwenye Qur'ani ikaja hivi? Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Haya maswali haya ndiyo yanayosababisha wewe upate kuizingatia Qur'ani. Na kuizingatia Qur'ani ni miongoni mwa sababu ambazo zinafanya ziadatul imani, ili imani yako ipande zaidi. Nitauliza maswali mawili au matatu bila kutolea majibu. Nitauliza tu maswali haraka haraka ili tufunge darasa kwa leo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwenye kitabu chake cha Qur'ani. Sikiliza vizuri swali hili. Katika sura ambayo tunaisoma mara nyingi kwenye swala ya tarawih, Alam Tara, suratul Fil. Allah anasema alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Unaona hiyo aya? Maana yake nini? Maana aya hii, wewe Muhammadi kwa hakika umeliona lile tukio la watu wa tembo. Kisa cha tembo sote tunakifahamu, haina haja kutoa maelezo. Kisa cha tembo waliokuja kutaka kuivunja Al-Kaaba ni kisa maarufu. Muhammad anaambiwa hivi, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Wewe Muhammad kwa hakika umeliona tukio la watu wa tembo. Sasa jiulize swali, kwa nini Allah akasema alam tara na asiseme alam tasma? Ilipaswa aseme alam tasma kiasili yani. Maana alam tara maana yake ni kuona, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukio la tembo hakuliona, kwa sababu mtume amezaliwa baada ya siku 50 ya kutokea tukio hili. Kwa hiyo mtume amelifahamu hili tukio kwa kusikia taarifa, historia za wazee kwamba kumetokea hivi na hivi na hivi. Hakuliona kwa macho yake, amesikia. Kwa hiyo ilipaswa ije hivi, alam tasma kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, hivi Muhammad hujasikia? Sasa mtume hakuliona lile tukio, ilipaswa ije hivyo. Sasa hili swali nakupa homework, nenda kafuatilie. Kwa nini Allah akatumia kuona, hakusema kusikia, na hali ya kuwa mtume lile tukio hakuliona, amelisikia? Hilo swali la kwanza. Swali la pili, tukienda mbele katika sura Quraish, Allah subhanahu wa ta'ala asema liila fi Quraish ila fihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in Wa amanahum min khawfi. Hawa Makuraishi wamwabudu Mwenyezi Mungu mwenye nyumba hii ambaye Allah amewalisha, at'amahum min ju'in, amewalisha kutokana na njaa, wa amanahum min khawf, na akawapa amani kutokana na hofu. Vimetajwa vitu viwili, juu, njaa na hofu. Njaa imewekwa mwanzo, halafu hofu ikaja ya pili, at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Lakini vitu viwili hivi vimetajwa katika Suratul Baqara, lakini hofu ikakaa mwanzo, njaa ikaja ya pili. Allah anasema walanabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljuu. Ameanza na hofu katika Suratul Baqara, halafu akataja njaa. Kwenye Suratul Quraish ameanza na njaa, halafu akataja hofu. Kuna sababu gani hapo? Kuna siri zinapatikana, kuna mafunzo makubwa yanapatikana. Hii ndio kuizingatia Qur'an. Viumbe wawili, majini na wanadamu, al-insu wal-jinn, hawa wanapotajwa pamoja kwenye Qur'ani, kuna baadhi ya wakati jini anatajwa mwanzo alafu anatajwa binadamu, na kuna baadhi ya wakati binadamu anatajwa mwanzo halafu jini anatajwa wa pili. Jini ametajwa mwanzo kwenye aya ya Suratu Ar-Rahman, ya ma'shara al-jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Jini katajwa, ametajwa mwanzo kwenye Suratu Dhariyati mwisho mwisho, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lakini tunakuta binadamu katajwa mwanzo kwenye Suratul Isra, kul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Sasa kwa nini saa nyingine Allah anaanza kumtaja jini alafu binadamu? Katika aya nyingine anamtaja binadamu kwanza alafu anataja jini. Hiyo ndio maana ya tadabbur, mazingatio ya Qur'an. Hayo maswala yote nimeyataja, si muda wake kufafanua sasa hivi. Nenda katulize akili, nenda kayafuatilie, uliza, soma kwenye vitabu na kuhakikishia majawabu utakayoyapata utakuja kunishukuru. Majawabu ya haya maswali niliyoyataja ukiyapata utakuja kunishukuru, na hapo ndio utaona namna gani Qur'ani ilivyokuwa ni kitabu cha muujiza na kwa nini Makuraishi wameshindwa kuleta mfano wa maneno ya Qur'ani. Na maswali kama haya yapo mengi sana, lakini kwa kuanzia nimeanza na hayo matatu, na insha Allah katika vikao vitakavyokuja darsa zetu zinazozungumzia tadabburul Qur'an zitakuwa katika mfumo huu.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.